Mimi naitwa Abednego Abeli Mwampulule, mimi ni dereva. Changamoto ya hii barabara ni utelezi, kwa sababu utelezi unasababisha tunaangusha magari huku tunapata hasara, lakini endapo serikali itatuangalia labda namna ya kutuboreshea hii barabara kwa kiwango cha lami, angalau hizi hasara labda zitapungua.
Mimi naitwa Bwana Selemani Ngajilo, mkazi wa Makete. Ombi letu kwa serikali ni kwamba watutengenezee barabara nzuri, yani kwa mfano kiwango cha lami ndio inaweza ikatusaidia, kwa sababu sisi tunabeba mzigo mikubwa. Terezi ndio shida na namna ya kupishana humu, kama wanavyochonga barabara inakuwa mviringo namna kama tuta. Takiwa watusaidie, wafanye utaratibu wa namna ya kuitengeneza hii barabara, yani isiwe inainuka kama tuta kama kubwa kama hivi, liwe kidogo linakuwa pana, ili maji hata sisi namna ya kupishana inakuwa nafuu.
Naitwa Benson Sanga, natokea wilaya ya Makete. Kama juzi nimepita hapa, tulikesha hapa, siwezi kudanganya, tulilala hapa, magari zaidi ya 50 yalikuwepo hapa. Kwa hiyo nashukuru kama na nyie mmeona hii changamoto, ngoja mjaribu kuitatua kidogo. Mimi niombe tu iwe endelevu kuitembelea hii njia wakubwa wetu mara kwa mara, kuweza kujua changamoto za hapa na pale. Lakini tunapokuwa tuko mbali hatuwezi kujua changamoto hata siku moja. Na sisi tuko pamoja sana, kwa sababu tunavyoipa serikali yetu ushuru tunategemea miundombinu ya barabara kama hivi, watu wakubwa wanakuwa jirani sana kuweza kuturekebishia. Mimi kwa kipindi hiki naomba endapo tungejaribu kuangalia sehemu zilizotua korofi, kufukia kifusi kizuri kile chenye kokoto. Hivi vifusi viko aina nyingi, unakuta kimepigwa kifusi kingine ni udongo, ambao ule udongo mvua ikinyesha tunatengeneza tope. Kwa hiyo bado tunakuwa hatujatatua tatizo, ila tumeongeza tatizo. Umeona? Hasa sisi tunaopita na magari makubwa, ili gari ukiangalia hapo lina mzigo mkubwa. Kwa hiyo ninapofika sehemu ambapo panakuwa pabaya, gari linalala sana upande mmoja, kwa hiyo unaweza kuangusha hata magari ya watu. Mabosi wetu ni watata, ni wakali, anataka niende safari haraka nirudi ili nipakie mzigo mwingine. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana njia inapokuwa sio rafiki.
Na lengo la kuirekebisha barabara hii iweze kupitika majira yote ya mwaka, kiangazi na mvua, kwa sababu tunaipitisha huku kwa sababu ya mazao mengi yanayotoka upande wa huku, lakini umuhimu wa barabara hii inatuconnect na mkoa wetu wa jirani wa Njombe. Kufanya hivi, kuihakikisha barabara hii inapitika ni kutoa chachu kwa maendeleo ya wananchi ambao wako huku, lakini na kwa serikali kwa maana ya uchumi kukua. Maeneo ambayo nimejaribu kupita na kuyaona ambayo ni sumbufu ni Mlima Idi, lakini na pale Nyarwela ambako zaidi ya mita 700 na mita 300 zile zinahitaji kupata ufumbuzi wa kudumu. Na sisi kama serikali sasa tunaenda kufanya maandalizi na tunaanza kutatua tatizo moja baada ya jingine, na tutakuja na suluhisho ambalo sasa barabara hii itapitika majira yote ya mwaka.
Tumefika asubuhi saizi kwa ajili ya kuangalia na kuweka msisitizo kwenye yale maeneo mabovu. Kuna maeneo matatu, kuna Mlima Idi, kuna pale mlima wa Nyalwela, haya na hapa katikati ndo maeneo sumbufu sana. Tumemwelekeza mkandarasi aweke nguvu hapo kuhakikisha kwamba wananchi hawapati hii adha tena kama ilivyokuwa ikijirudia kwenye miaka mingine. Na nyinyi mmeshuhudia mkandarasi amekuhakikishia hapa kwamba atafanya vizuri na atasukuma hii barabara iende haraka ili mvua pale zitakapokuwa zinaanza zimechanganya basi isigeuke kuwa changamoto. Hii barabara ni muhimu sana kwa Mbeya vijijini, lakini kwa mkoa wa Mbeya kiujumla. Wazalishaji wengi wa mazao ya chakula na biashara wapo ukanda huu. Hii barabara hii ina wakulima ambao wanalima viazi, lakini kuna zao la mbao kama mlivyoona, ambao tunaamini inachangia kwa asilimia kubwa kwenye pato la taifa. Sasa kuwekeza nguvu na macho kwenye hii barabara ni jambo la msingi, lakini pia umuhimu mwingine wa hii barabara inaunganisha kati ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa karibu wa Njombe. Kwa watu wa Makete na maeneo ya karibu wanategemea pia hii barabara. Kwa ni barabara muhimu, na kwa bahati nzuri barabara hii pia ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Lakini kwa sasa mambo mengine yakiendelea ikiwepo bajeti, tunaangalia hiki kipindi namna gani Namna gani tutapambana na hii barabara kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na ile adha ya miaka yote, na ndio maana tumemshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia hizi fedha milioni 600.2 ambazo zinaenda kurekebisha. Tunaamini baada ya marekebisho haya basi wananchi wataendelea kuitumia hii barabara vizuri na salama kwa ajili ya shughuli zao.